Watu kwamba wakati mwenzako amekufa, amekuacha, jaza pengo na the right person. Usiwe na haraka. Unaweza fanya kitu ambacho kinafanya una mess up forever. Remember, yule mtu anayekuja baada ya bwanako kukufa anakupenda wewe, apendi watoto wako. Wakati unajaza pengo ambayo bwanako amekuachia, bwana ameenda, jaza pengo na the right person. Usijaze pengo because wewe unapenda na watoto wako. Je, anapenda? Anayekupenda muulize kama anapenda watoto wako pia. Na mwanaume aliyefiliwa, don't rush ya kujaza pengo, tafuta the right person. Number one, utakompea huyo mtu anayekuja na mke wako aliyekufa kama wanafanana, una mtihani ya kufanya. That is why unaona wanawake wengine bwanake akifa yeye pia anakufa haraka, ama mwanaume mke wake akifa yeye pia anakufa, because kujaza hiyo pengo ni gharama. When you mess up, you mess up forever. Mamako saa hii anapenda huyo mume mpaka hata nyinyi mpotee tu, hana haja na nyinyi.
Anatokanga 6 anarudi kama 9 ama 10. Kama unataka kumpata umpigie simu hivyo tu, lakini kuonana na yeye hapana.
Na wanatembea
Na hata hakuna kitu wanafanya ya maana.
na wanakula raha tu.
Waamke, ni waamke tu waanze mrando. Sasa mimi najifikirianga sasa, hata kama unatafuta boyfriend, ni wewe unatembea na boyfriend kwa barabara ama ni mama? Sometimes unasema hapana,
Sasa anawaibisha
hata sana.
wapi, wameenda wapi, wameenda wapi, wako ndani ya nyumba hawatoki.
Juu ukienda kila mahali unapatana tu na wao, alafu yeye ndiye anafunza watoto wao, huyo mwanaume yeye ndiye anawasomesha na walipia fee.
Nani?
Mama.
Mamako anasomesha watoto wa yule mwanamke mwingine,
Ah. Lakini yeye amekataa kunirudisha shule.
wewe amekataa kupeleka shule
Mwanaume alikataa nisiende shule, niko na certificate ya form 4.
kwa sababu unapinga ndoa yao.
Juu nimewakataa.
Hapo ndio salvation inakujanga ngumu. Unasema heri nijiunge na wao, nipende maovu yao niishi. Na Mungu anakuambia simama imara na uokovu, kwambie ukweli. Herode akaambiwa na Yohana, umechukua mke wa ndugu yako, regesha. Akamuuliza, wewe ni nani uniongeleshe? Akaambia, Mungu wangu amenituma nikwambie, regesha mke wa ndugu yako. Na hapo ilisababisha akakata kichwa. Wakati mwingine tunawaambianga ukweli, na ukweli wa Mungu nikikwambia na wewe hautaki, unaweza kunikasirikia na ukaacha kanisa, because you want pastor akushauri ile inayokupendeza. Na mimi natamani nikushauri kile ambacho kinakusaidia. Kuna barabara zingine ukikanyaga ni matope, lakini hapo ndio kuna msaada, endelea tu. Na kuna barabara nyingine safi na kuna kitu unapata hapo mbele. Hii rough road hii ndio kuna kitu, hii rough road ndio kuna kitu, hii lami hakuna kitu.
Juu la
Mwanangu, sema ukweli tu, hata kama unabaki peke yako, Mungu atakusomesha tu.
of course nimebaki peke yangu, hata ndugu zangu wamenikataa kabisa. Shosho saidi ya mama amenikataa, babu, watu wa kwao wote wamenikataa.
Sasa babu
Nitafute mwanaume anioe.
anakwambia kwamba usipo nyamaza wewe ndio utoke uende uoleke, wache mamako boma.
Aliniambia anajua huyo mwanaume sasa, kama anataka huyo bwana atoke, ni mimi nitafute bwana anioe, niachie msichana wake na huyo bwana ya nyumba. Juu nilimwambia mimi hatukaishi.
Haoni msichana wake amevunja ndoa ya mtu, alafu pesa ambazo babako aliacha anasomesha naye watoto wa yule mwanamke mwingine,
Anasema ni biashara tu anafanya tu ndogo ndogo.
na wewe usomi.
Si bwana alikataa nisiende shule, si niko hapa. Alafu last year nikimwambia atoke, aliniuliza unaniambia nitoke kama nani? Huyo bwana aliniuliza wewe ni mama ama ni kijana wa hii nyumba?
Nikamwambia hata mimi niko na sei ya kusema hapa. Ndio akaniambia nifanye chenye nafanya, atoki. Pia mamangu akaniambia nifanye chenye nafanya, huyo mwanaume atoki na waachani. Mimi nikamwambia sawa.
Sasa mimi ninawatenganisha leo.
Amen. Nitafurahia sana pastor.
Utafurahia, ninawatenganisha leo.
Amen. Kila mtu aende kivyake.
Ya huyo watatu anakusikiliza vizuri vile vile, anakompea na vile mke wake ametoka. Ingekuwa ni mke wake na amekuja kwa ndoa ya huku, ama ingekuwa ni yeye amekuja kwa ndoa ya mamako na ameacha kwake, anaielewa vile unaiongea. Siku moja nilikuwa na shauri mtoto mwingine alinua mkono, "Pastor, naomba mamangu aache mpango wa kando na ndoa ya babangu ipone. Babangu hayuko, tunaishi na baba mwingine, na babake anasikia na babake ako Western na tuko hapa ndani. Usiposhauri accordingly, huenda mamake huyu ananisikia saa hii, huenda
Kwanza mama yake anatuangalia saa hii.
ha?
Mama yake anatuangalia. Juu hata mama yake mamangu.
Mamake nani
Hata huyo mama yake aliniambia nichungane na maisha yangu, niachane na ujinga. Mimi ni mtoto msichana, hakuna kitu naweza.
huyo? Ni nyanyako huyo.
Mimi hata nilikosana na watu waongeleshe.
Na babu pia anakuambia nenda uoleke.
Mpaka mama pia
Ninawatenganisha.
hata mama pia aliniambia juu nimemsumbua nitafute bwana anioe.
Bwana sio shida, nitakupa hata leo, lakini mamako na mpango wa kando wanaachana tu.
Hapo kwa hapana, usiguse mlima kwanza.
Yaani ukisema ukweli unaambia uende uolewe.
Alafu pastor, tuko watoto sita. Kwa watoto sita hadi kila mtu ako na babake. Sasa mimi nimeamua nataka nirudi kwa babangu.
Babako alikufa.
Hapo kwenye tulioleka.
Mwanangu umeenda mbali. Umeamua watakutafuta babako? Umeamua?
Juu nimekwambia
Umeamuaje?
niko na shida ya heart failure.
Umeamuaje?
Nataka kurudi kwa babangu ako. Lakini nikijaribu mamangu na huyo babake wanaingilia ndani, wanakata.
Wanakataa.
Wanakatanga.
Bwana sifiwe. Mko watoto wangapi?
6.
6.
Yeah.
Na kila mmoja kuna babake.
Mkubwa ako na babake, mimi na mwenye ananifuata tunashare baba. Kuna wengine wawili wanashare baba.
Kwa hivyo hii tabia ya mamako kutembea kwa wanaume alianza kitambo kabla baba kukufa. Na ukifuata maisha ya yule shosho ni the same same way. That's why they support it.
Kwa mamangu ni polygamous. Hiyo familia yote ni polygamous.
Ha?
Hiyo familia ya kina mama ni polygamous.
Wanawake wako wangapi?
Babu ako na bibi wawili, brother mamangu ako na bibi wawili, hivyo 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 mababu hivyo.
Mama pia ameenda kwa polygamy family. Wanangu, kuna kitu kinaitwa madhabahu. Hii kitu ni real. Mtu aisome na aisikie na afundishwe.